Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa Sheikh Sharifu Majini International, endelea kusubscribe YouTube yangu, Facebook, Instagram, Twitter. Leo na kazi moja tu. Watu wengi miaka takriban minne mitano nyuma tulikuwa na mafuta maalumu ya Siti Msharifu, ambayo mafuta haya yalifanya kazi kubwa nzuri sana. Yalifanya kazi kubwa nzuri sana. Na kazi kubwa mafuta haya ya Siti Msharifu ni katika kifungo cha ndoa. Kuna watu wana kifungo cha ndoa. Katika kifungo cha ndoa, ndoa yako kwamba imefungwa. Imefungwa bimaana gani? Imefungwa kwamba ndoa, wewe kila wanaume wanaokuja kukuchumbia unawakataa. Kila wanaume wanaotaka kukuoa haukubaliani nao. Na ukiolewa katika ndoa unaweza ukadumu kwa mwaka mmoja au ukadumu kwa miezi 6, ile ndoa ukaikataa. Watu hawa ni wengi sana katika maisha yetu. Kuna watu ambao wanakataa ndoa wenyewe. Kuna watu ambao wakishaingia katika ndoa, ile ndoa inavunjika pasi na wao kupenda. Hakuna anayependa ndoa yake ivunjike. Lakini kwa sababu ya vifungo ambavyo tunasema amefungwa huyu mtu, ndio haya mafuta ya Siti Msharifu yanafanya kazi kubwa sana. Ni mafuta takriban aina 7 yamechanganywa, lakini katika virutubisho ambavyo vimechanganywa, mafuta haya yanawahusu sana kina dada na kina mama. Yanawahusu kina dada ambao wenye nuksi aina 7. Nuksi aina 7. Nuksi ya kwanza ni kukataa ndoa. Nuksi ya pili ni kutoonekana katika jamii. Nuksi ya tatu ni kutokuwa na mvuto. Nuksi ya nne kutokuwa na maelewano na wanaume mbalimbali, magomvi na kuwachukia. Na nuksi ya tano na ya nne na ya tano ni kuharibikiwa mfumo mzima wa mwanadada katika maisha yake. Nuksi ya sita ni kutopata kipato. Mwanadada anapofanya kazi zake anakuwa hapati mwendelezo wa mafanikio katika ile kazi anayoifanya. Hii ni nuksi kubwa sana. Na pesa kuto kukaa, anapopewa pesa inakuwa haikai. Lakini nuksi ya saba ambayo ni ya mwisho, kazi yake kubwa haya mafuta ya Siti Msharifu ni mwanamke anayekimbiwa na wanaume. Kwamba wewe katika maisha yako unaweza ukapata boyfriend wako, unaweza ukapata mme wako, unaweza ukapata mtu anayekusaidia katika maisha, alafu yule mtu ukishaonana naye siku ya kwanza na ukishatokea labda mkafanya tendo la jimai siku ya kwanza au ya pili, yule mwanaume anakukimbia, anakwambia alamsiki, bye bye. Ukipiga simu, simu haipatikani. Ukimpigia, ukimtumia message hakujibu. Huyu mwanamke ana nuksi ya saba katika wanawake wenye nuksi hizo ambazo tunasema kwamba huyu ana kijicho. Lakini kuna hasadi ambayo tunasema asihiru wasihiru, uchawi na uchawi uliopitiliza, kwamba wewe umefanyiwa uchawi, mafuta haya ya Siti Msharifu yatakuhusu. Umefanyiwa uchawi gani? Umefanyiwa uchawi wa kuchukuliwa nguo yako ya ndani. Umefanyiwa uchawi wa kufungwa sehemu zako za siri. Umefanyiwa uchawi wa kufungwa eneo la sura yako, unavalishwa sura ya bibi kizee. Yaani wewe ni mzuri, lakini na mtaani unajigamba kabisa kwamba mimi ni mzuri, lakini uzuri wako hauonekani. Wale ambao wanaonekana ni wazuri wa kawaida ambao wewe umewazidi, maana sisi binadamu tunajuana kwamba huyu ni mzuri zaidi, huyu ni mzuri kawaida, huyu ni mzuri wa kununua, huyu ni mzuri wa kuzaliwa nao. Sasa watu hawakuoni wewe, tayari umeshavalishwa tunasema chale tochi. Mwanamke aliyepigwa chale tochi katika uso wake, aliyepigwa chale tochi katika paji lake la uso, huyu hataonekana. Hata akifungua biashara, biashara haitoonekana.
Onekana kwake, na wala biashara hiyo haitokuwa na mvuto, watu watakuwa wanapita wanaenda kwa mtu mwingine. Amefanyiwa asihiru wasihiru, amefungwa uchawi pamoja na uchawi. Mwanamke huyu aliyepigwa kichawi akapigwa chale tochi katika paji lake la uso. Mafuta haya ya Siti Msharifu yatamhusu huyu mwanamke ambaye wanaume wakimuona wanamkataa, saa nyingine wakamtoa kasoro. Unajua kuna mwanamke ambaye anatolewa kasoro na wanaume na ukapewa zile kasoro na zikakuhusu. Mtu anaweza akasema huyu labda ananuka mdomo, huyu labda ananuka sehemu zake za makwapa na mambo mengineyo ya siri na nini, zote zile ni kashfa. Lakini katika kashfa zile pengine hauna hata moja, na wala wewe hakuna hiyo kashfa unayoijua kwamba unanuka, kwa sababu hakuna, yupo anayejijua kwamba ananuka na yupo asiyejijua kwamba yeye hanuki. Ametupiwa ule uchawi ili aweze kunuka, kwa sababu ule ni uchawi. Kuna uchawi ambao majini wanaweza wakakusababishia ukanuka mdomo. Kuna uchawi ambao majini wanaweza wakakusababishia ukanuka body structure yako. Kuna uchawi ambao majini wanaweza wakakusababishia ukatoka na harufu mbaya sehemu za siri. Na haya yote ni mashaitani yanakufanya ili wewe wanaume wakuchukie na wasikupende, kwa sababu yeye aendelee kufanya starehe na wewe. Sasa tunasema asihiru wasihiru. Tumezungumzia kifungo kwa mwanamke aliyefungwa vifungo 7. Sasa tunazungumzia uchawi ambao ni hasadi, imekukaa katika paji lako la uso na ukapigwa chale tochi za kichawi. Wewe mwanamke ukipigwa chale tochi za kichawi, maana yake wewe kila mwanaume atakayekuona hatokupenda, hatokupenda. Mtu mmoja, dada mmoja alipata fanya biashara mmoja, alikutana naye pale Mlimani City, lakini yule dada alikuwa ni mzuri sana kupitiliza. Yule dada alivyokuwa mzuri, akakutana na yule mwanaume, mwanaume akampenda. Siku ile ile akamnunulia iPhone, akamwambia nakununulia simu, nimekupenda. Akamkaribisha nyumbani kwake, akamwambia nataka tuishi na wewe. Yule mwanamke akasema mimi nimekuja mjini, nina mdogo wangu tu. Matokeo yake akawa anaishi na mdogo wake, lakini kwa sababu dada alifanyiwa sihiri, alifanyiwa kifungo, alifanyiwa hasadi, yule tajiri akaanza kumkataa dada mtu, akaanza kumpenda mdogo mtu, kwa sababu nyota ya mdogo mtu ilikuwa inawaka. Wakawa wamekaa takriban mwaka mmoja, mdogo mtu yuko na yule bosi, dada mtu mahusiano ndani yameanza kuvurugika. Alichokifanya yule bosi, akamhamisha mdogo mtu, akampeleka sehemu nyingine, akampa maisha mazuri zaidi, na huyu dada akamtelekeza katika ile nyumba aliyomchukulia. Tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba vifungo saa nyingine unaweza ukapigwa hata na ndugu zako wa karibu. Vifungo saa nyingine unaweza ukapigwa hata na marafiki zako. Lakini kwa sababu gani? Hapa tulijifundisha huyu mtoto alikuwa na tamaa, na alipokuwa na tamaa alihangaika kwa waganga, kwa waganguzi, kwa wachungaji, kwa mashehe, kwa walimu, kwa wataalamu, ili aweze kumwithdraw na kumtoa dada yake, yeye aweze kuchukua ile chaneli. Na kweli alikuja alifanikiwa, kwa sababu alichofanya, alitafuta dawa zote zenye mvuto, alitafuta makalablashi yote ya kumfanya yeye awe mzuri zaidi. Ni mzuri kamzidi dada yake, lakini uzuri wake hakutaka kukaa hivi hivi, akasema lazima nihangaike ili niweze kupata maisha bora. Akapewa nyumba, akapewa gari, akafunguliwa na biashara, maisha yake akachange. Huyu dada alikuja kujua baada ya mwaka mmoja na nusu, ndio akagundua, ala, kumbe kuna hiki na hiki na hiki. Kwa kuwa dada ni mtu mwenye huruma na ni mtu alikuwa na hofu ya Mungu, lile tukio lilitokea, akamwambia mdogo wangu, nanyoosha mikono na kuachia huyo mwanaume, endelea naye. Yule dada akarudi kwao kijijini, na kama sikosei ni Singida. Lakini wanaendelea kuongea na mdogo wake, isipokuwa katika nafsi yake ana kitu kimekaa moyoni. Sasa tukio lilikuja kutokea mbeleni kwa huyu mdogo mtu. Kumbe yule mwanaume ni kweli ana pesa, nyota yake imewaka, lakini kumbe yule mwanaume alikuwa tayari amekwisha athirika. Amekwisha nini? Athirika, maana ana maradhi haya ya kisasa. Kilichotokea, hii pupuru pupuru ya kupaparika pasipo kuuliza na pasipo kumwangalia mtu na kwenda naye kupima afya ili ujue unapoingia ni salama ama sio salama. Dada mtu akawa mzima, mdogo mtu akapata maradhi. Hapa kwenye maradhi tunapaacha, hapa kwenye mahusiano tunapaacha, tunaingia kwenye nyota kuwaka. Maana yake nini? Maana yake mtu kama Mwenyezi Mungu akimfungulia fursa ya muonekano, basi muonekano wake hata kama akiwa chini ya kitanda, ule muonekano wake utaonekana. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika watu wanaoongoza kurogana duniani, wanawake ndio watu wa kwanza kuongoza kwa kuroga. Sikiliza vizuri hapo Zuberi. Katika watu wanaoongoza kwa kurogana duniani, wanawake ndio first, daraja la kwanza, wanaongoza kwa kurogana. Kama asipomroga mwanamke mwenzie, basi atamroga mwanaume. Kama asipomroga mwanaume, atamroga mtoto wa mtu. Kama asipomroga mtoto wa mtu, basi ataroga biashara ya mtu. Na hata wanga wa usiku na wachawi wanaoongoza kwa idadi ya kuwa wanga wa usiku na wachawi ni wanawake. Kwa hivyo wanawake wao ndio yanawahusu haya mafuta. Wachawi wanakuchezea, wanga wanakuchezea, mafedhuli wanakuchezea, umezimwa na kufungwa na kuchukuliwa nyayo yako. Mafuta ya Siti Msharifu yatakusaidia kwa gredi ya hali ya juu na kiwango kikubwa sana. Ndugu yangu, hapa nimezungumzia baadhi ya mambo mengineyo ambayo nitayagusia, kama vile mtu kutokudumu katika mahusiano, kutokudumu katika biashara, kutokupendwa na ndugu zako, kutokuwa na maelewano mazuri na watu, kuitwa mchawi, kutokuwa na mvuto katika kila jambo unalolifanya, kutokuonekana katika kadamnasi, kila unachoongea kinaonekana kwako ni kibaya. Mafuta haya ya Siti Msharifu yamefanya kazi kubwa sana ndani ya nchi na nje ya nchi, na watu yamewasaidia. Kwa hivyo kazi kubwa ya mafuta haya, kwanza, mwanamke ambaye anachelewa kupata ujauzito, amekaa katika ndoa muda mrefu, atatumia mafuta haya. Kwanza, mwanamke ambaye anakosa hisia katika tendo lake la ndoa atatumia mafuta haya. Kwanza, mwanamke ambaye amekuwa akitoa harufu za kijini, zile harufu chafu katika mwili wake wote, atatumia mafuta haya. Kwanza, mwanamke ambaye anataka nywele zake zizidi kuongezeka atatumia mafuta haya ya Siti Msharifu. Lakini pia mwanamke anayetoka mbaranga katika maeneo ya uso wake na vipele visivyoisha atatumia mafuta haya ya VIP ya Siti Msharifu, yatamsaidia. Umeona hapo katika video mamia ya watu mbalimbali ambao wamekuwa wakitumia hayo mafuta ndani ya nchi na nje ya nchi, tumekuwa tukiwatumia na wamekuwa wakipata faida kubwa sana. Unapaka katika matundu yote ya mwanadamu, sehemu zote za siri, unapaka katika makwapa yako, unapaka katika nyayo yako. Sasa unatoka unaenda katika biashara yako, unapaka kidogo, paka mafuta yako ya kawaida yale unaweka kidogo katika kiganja, alafu unajipaka vizuri katika mwili wako. Mengine unaweza ukaweka kidogo katika maji, ukapiga deki eneo la biashara. Leo alhamdulillah, mashallah, maeneo makubwa ya Kariakoo na sehemu mbalimbali wanaoongoza wafanyabiashara wakubwa ni kina mama, ni kina dada. Lakini kina dada hawa wanaongoza kwa kurogana. Wewe unaweza ukarogwa biashara yako kwa sababu ulifungua biashara yako bila ya dua, ulifungua biashara yako kwa kumtegemea Mungu tu. Hata huyo mchawi anamtegemea Mungu. Hata mchawi afanye jambo lolote anasema Mungu nisaidie huyu mtu aharibikiwe maisha yake. Mchawi anamtegemea Mungu, mshirikina anamtegemea Mungu, mwanga anamtegemea Mungu, na wewe mcha Mungu unayejiita pia unamtegemea Mungu. Na Mungu wote anawajibu hawa kwa wakati anaopenda yeye. Lakini wewe ukijizatiti katika imani na kumtegemea Mungu, na Mungu akatupa baadhi ya vitu ambavyo hivi ni virutubisho. Baadhi ya wachawi, baadhi ya majini, baadhi ya washirikina, wanga wa usiku wanakuwa hawakanyagi katika nyumba yako, wanakuwa hawakanyagi katika mwili wako kukuchezea, wanakuwa hawakanyagi katika biashara yako, kwa sababu wachawi wana tabia wakisha kufukiza kwa mafuta yao na nyunga zao, tunasema zile unga wao, usembe wa kichawi, wakisha kupulizia wanakubeba, wanakupeleka katikati ya uwanja au wanakupeleka katika msufi mkubwa, alafu wakishafika pale wanakuweka, wanakuchanja chale, wanakugeuza geuza, wanakuchezea, wanakukogesha, wanakupa kila linalostahili ili kukuzima. Ndio maana mtu akiamka asubuhi anajikuta saa nyingine mwili unauma kweli kweli, au anajikuta ana chale kachanjwa, alafu alilala yuko vizuri. Wale ni washirikina, usiku wanakuchanja. Na mchawi anapokuharibia maisha yake, yeye ndo anafurahi, hana furaha zaidi ya kumharibia mwanadamu maisha yake. Ndugu yangu, mafuta ya Siti Msharifu, kwa wale ambao mko Dar es Salaam, mtapiga namba za simu hizo na mtayafata ofisini Mabibo mwisho, hayapatikani duka lolote, asije akakudanganya mtu yako Kariakoo. Haya ni VIP. Nilipokwenda katika baadhi ya nchi falme za Kiarabu, nimechukua mchanganyo wa mafuta hayo, lakini pia nikachukua na mchanganyo wa mafuta kutoka Senegal, kwa sababu Mungu alinijalia nilipokwenda katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Kinshasa, nilikutana na baadhi ya Wasenegali wakanipa baadhi ya zawadi hayo mafuta ambayo yana umuhimu mkubwa, na watu wale wa West Africa kule, Afrika ya Magharibi kama sikosei, huko Senegal, Mali, Gambieni, Nigeria, Algeria, si wapi kote huko, wale Mwenyezi Mungu amewapa kipawa kikubwa sana na elimu kubwa, haswa katika elimu hii ya tiba. Mafuta haya, mtu wa Dar es Salaam utakuja ofisini, mtu ambaye uko nje ya nchi utatumiwa, mtu ambaye uko mkoani utatumiwa kwa basi, mtu ambaye uko nchi yoyote tunatuma kwa DHL. Mwaka jana na mwaka juzi watu wengi yaliwanufaisha, lakini kwa sababu yaliisha na mimi nimeweza kupata oda mpya. Nenda katumie wewe mwanadada, uone nguvu kubwa na kisomo ambacho kimesomewa mafuta haya, pamoja na watoto yatima wameyasomea, mashehe maustazi wameyasomea, na yamepata baraka, yakapikwa. Na baada ya kupikwa, maana yake nini? Kila mchawi akikanyaga na akiagusa mafuta haya au akikugusa wewe anaungua. Hii ndio faida ya mafuta ya Siti Msharifu. Ndugu yangu, nipigie simu kama una swali, una jambo lolote, una maradhi yoyote, una ugonjwa unaokutesa, ndoa yako inakusumbua, biashara yako inakusumbua, chukua hayo mafuta ya Siti Msharifu, wewe mwanadada, yatakusaidia. Mtu aliuliza swali, je, kwa sisi wanaume? Wanaume anasaidia, lakini kwa asilimia kubwa mafuta haya ni msaada zaidi kwa kina dada na kina mama. Hawa ndio tunawasaidia kwa asilimia kubwa, lakini hata mwanaume ambaye umekosa muonekano, unachukiwa na mabosi kazini kwako, unachukiwa katika biashara yako, unaitwa mchawi mtaani, huna uwezo wa kupata uzazi na mke wako, mnaweza mkatumia pamoja mafuta ya Siti Msharifu, na dozi ni chupa 3. Kwa inshallah, alamsiki, endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharifu Majini International. Dua tunafanya siku zote kasoro Ijumaa ni mapumziko. Nipigie simu, tunafanya dua kwa njia ya simu, kwa njia ya video call. Sasa hivi safari za nje ya nchi na mikoani nimestopisha, niko Dar es Salaam. Kwa hivyo mwenye shida na mimi atakuja Dar es Salaam, atoke popote alipo duniani, atakuja hapa Dar es Salaam, kwa sababu tuko mpaka baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.